Kisalia bungeni ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja analitaka bunge kutenga yamkini shilingi bilioni 6.3 za kufadhili uajiri na utoaji wa mafunzo kwa maafisa wa polisi 10,000. Kanja aliyefika mbele ya kamati ya usalama ya bunge la kitaifa alisema shilingi bilioni 2.9 zilizotengwa hazitoshi kuajiri idadi inayohitajika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huduma ya kitaifa ya polisi inapanga kushirikisha tume ya maadili na kupambana na ufisadi pamoja na teknolojia ili kudhibiti ufisadi wakati wa shughuli hiyo ya kuajiri maafisa wa polisi iliyoratibiwa kuanza mwezi ujao.
We have indicated that we want to recruit not less than 10,000 police officers, because as we speak right now, over the last 3 years, and you are going to see in the records here, we have those officers who have left the service for various reasons, as I've indicated, they are around about 4,500 officers. So we need to replenish that number. And in order for us to recruit and train around 10,000 police officers, we need around 6.3 billion. So that means that we are down by around 3.5
You can repeat. The budget for training, kitting, the huge budget, it is so big. We will fight to ensure that IG and the command gets that. It is their role. But please, that what belongs to the commission should be ring-fenced for it.
The idea is to address inclusivity, transparency, accountability, and public confidence. But hidden into all that is to address the issue of corruption.